Maisha ya binadamu, wanadamu ni watu wa kukata tamaa haraka. Unatarajia msaada kutoka mahali, lakini inafika mahali unaona ni kama haitawezekana, maana huyo ndiye roho ule anakalia watu wengi. Lakini nakuja leo na ujumbe nikwambia ya kwamba usikate tamaa. Sasa hivi umeona kuna giza zaidi, kuko karibu na kupambazuka. Sema amen. Nasema hivyo kwa sababu nimepitia pia mimi katika hii hali, wakati mwingine nikawa nimesongeka, wakati mwingine nikilala mafikira hata siwezi fikiria mambo ya Mungu, naangalia tu naona ni shida kila wakati. Lakini ilifika wakati maombi yangu niliyokuwa naomba Mungu akayasikia na akageuza mambo ikawa tofauti. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba katika maisha na kila jambo lolote unaloliendea, usikate tamaa, Mungu yuko pamoja nawe. Usikate tamaa katika maombi unayoomba, Mungu anasikia maombi yako. Usikate tamaa kwa kazi unayoenda kuomba, maana Mungu anaenda kujibu, na Mungu atakapojibu hapo utapata furaha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akitoa mifano katika kitabu ya Luka 18 mstari wa kwanza pasa mpaka 5. Yesu akatoa mifano kwa sababu alitaka watu wakajua ya kwamba usiwahi koma kuomba. Omba usiku na mchana, omba kila wakati, naye yuko tayari kutenda.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote,
Akawaambia mfano ya kwamba inampasa kuomba Mungu siku zote,
wala wasikate tamaa.
wala msikate tamaa.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu
Akasema hivi, palikuwa na kadhi mahali katika mji fulani, ajui mambo ya Mungu wala ajali watu, maana yeye ako sawa.
wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
Na katika huo mji palikuwa na mwanamke mjane
aliyekuwa akimuendea endea
aliyekuwa anamraukia kila asubuhi akimwambia,
akisema, nipatie haki na adui wangu.
nipatie haki na adui wangu.
Naye kwa muda alikataa.
Naye kwa muda hataki kusikia mambo yake.
Alafu akasema moyoni mwake,
Siku moja akasema moyoni,
ijapokuwa simchi Mungu
ijapokuwa simjui mambo ya Mungu wala sijali watu, lakini
wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
kwa kuwa huyu mjane ameniraukia kila wakati, nitampatia haki yake,
nitampatia haki yake, asije akanichosa kwa kunijia daima.
asije akanichoza kwa kunijia daima. Sema amen. Maandiko inasema Yesu akapeana mfano, na mfano aliopeana ni wa mama mmoja mjane ambaye alikuwa analauka kila asubuhi katika nyumba ya kadhi, anagongagonga akiomba akaweze kupatiwa haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi nasi kila asubuhi tunaomba, jioni, mchana tunaomba, tukitembea tukitafuta kazi tunaomba, lakini inafika mahali mambo yetu inakwama kwa sababu tunakata tamaa. Tunaomba, tunaona ni kama ambaye tunamuomba asikii. Maandiko inasema huyu mama aliendelea kurauka kila asubuhi, akiamuka anaenda pale kwa kadhi anagonga mama, maana kwa sababu alikuwa amekwisha mueleza mambo yake. Sasa anarauka kila asubuhi akigonga, anaambiwa ni yule mama, anafunga macho hataki kuelewa. Lakini mama aliposhindi, maandiko inasema ya kwamba siku moja kadhi akasema, huyu mama amenisumbua kwa muda mrefu, hata kama siwajali watu, hata kama simjui Mungu, huyu mama nitampea haki yake ili asiendelee kunisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusikate tamaa. Kile kinafanya tukose zile vitu tunahitaji ni kukata tamaa haraka. Unaona ni kama Mungu hasikii. Endelea kuomba, maana neno imesema tuendelee kuomba pasipo kukoma. Haleluya. Haiyaseme tuombe na tukome, imesema tuendelee kuomba pasipo kukoma, maana the more tunaendelea kuomba, Jehova naye anashuka na anajibu maombi yetu. Mungu ataangalia imani yako, Mungu ataangalia jinsi unavyomwendea, na ile imani yako ndiyo itafanya Mungu akutendee. Maandiko yasema mama alienda kwa mwingine akamweleza vile kazi alifanya. Maandiko inasema mama aliendelea kurauka, na alipoendelea kurauka pale, ikafika wakati huyo kadhi akaona haitawezekana huyu.
Mama endelee kurauka. Ukisoma hapo chini hiyo maandiko inakuuliza kama watu ambao hawamjui Mungu anaweza patiana haki kwa mtu, nje baba yako naye anayekujua, Mungu wako unayetumainia atafanya nini katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuache kukata tamaa, tuendelee kuomba, Mungu anasikia. Tuombe Mungu maana atatenda. Tuombe Mungu maana atatuinua. Tuombe Mungu maana atatubarikisha. Mambo yetu yote inayokwama ambayo tunaona ni kama tumeishiwa na tumaini, tuendelee kuomba Mungu naye Mungu atajibu. Haleluya. Maandiko inasema katika kitabu cha Mwanzo 25:21, huu ni wakati Isaka alienda akampoza Rebeka. Maandiko inasema alikaa kwa muda mrefu, na ule muda alikaa, huyo mama alikuwa ni tasa. Lakini ilifika siku moja Isaka akaenda akamuomba Mungu, na Mungu akaweza kusikia ombi lake. Nataka kuambia mpendwa, maombi yetu Mungu atayasikia, maana haijalishi miaka ambayo umeteseka, usiangalie nyuma miaka umekaa. Daudi alipopakwa mafuta alikaa miaka 15 ndiposa akawa mfalme wa Israeli. Katika hii muda alikuwa anakaa katika hali ya mateso, akikimbizwa na Sauli akitaka kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linasema ilifika wakati wa Mungu ulipofika, Mungu naye akafungua njia, na njia aliyofungua wakati Sauli na Jonathani waliuliwa vitani, hapo ndipo Daudi alipata mwanya wa kuongoza. Leo nataka kuambia mpendwa, kuna jambo Bwana anaenda kutenda ndiposa mambo yako ikaweze kukumbukwa. Wengine mmejaribu biashara imeshindikana, usikate tamaa, nenda uanzie mahali pengine, Mungu atakuja na atakujibu. Kuna mwingine alijaribu hata kuajiriwa, ukiomba kazi haiwezekani, unaona tu unadharauliwa, unakataliwa. Wacha kukata tamaa, endelea kuomba Mungu, Mungu naye atakujibu. Endelea kuita Jehova, ndiye aliye na msaada wako. Hata ukikimbilia mwanadamu, mwanadamu atachoka na atakuachilia, lakini ukijipeana mikononi mwa Jehova, Jehova naye atasimama na wewe. Utakapotutumainia Mungu, Mungu naye atakutetea. Wengi wetu tunaomba siku ya kwanza, unaomba wiki ya pili, unaona havitendeki, unaanza kutafuta misaada kwa wanadamu. Leo nimekuja nikwambie, ukiacha kuomba Mungu, mwanadamu hata kusaidia. Ambaye unaona kama ndiye atakusaidia, huyo ndiye wa kwanza wa kukutupa. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika wakati nikafika wakati wa kuoa. Ilikuwa 2006. Wakati niliamua kuoa, nilikuwa na walimu wengi na watu wameajiriwa, marafiki zangu. Nikajua sasa hawa nikiita watu 20, hata watu wengi ni moja moja, jameni niko mbele. Lakini nataka kuambia ya kwamba katika huo mchango pesa ilitoka from nowhere. Maana ngesi wale alikuja ni mmoja na sio mwalimu. Ni mtu alikuwa tunafanya naye biashara ya kuuza miwa. Huyo ndiye aliniitika akakuwa ngezi wangu. Kwa hivyo nataka kukwambia ya kwamba mahali ambapo kwa mawazo na fikira pale unaona hapo ndipo ambapo utapata msaada. Hautapata msaada wako kutoka pale. Makosa tuliye nayo ni kuomba. Unapoomba Mungu unaangalia unasema, nikienda kwa ndugu fulani hiyo pesa ninaomba nitapewa. Wapendwa, jifunze kuomba na kutegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba na kutegemea Mungu, Mungu hatataka kuaibishwa, naye atajidhihirisha kwa maisha yako. Lakini ukiomba na uanze kujitafutia kwa mawazo yako, maandiko inasema anayetegemea mwanadamu amelaaniwa, anayemfanya kuwa kinga yake moyoni mwake ameacha Mungu. Kwa hivyo ni lazima tuenende na njia za Mungu, ni lazima tusimame katika pengo tukaweze kuomba Mungu pasipo kukoma. Tusikate tamaa. Huenda ikawa umelia muda mrefu, huenda ikawa ulijaribu kusoma ilishindikana, huenda ikawa karama yako ilififia, haikuweza kufanya kazi maana imekuwa tasa. Leo Bwana anaigusa na Bwana Haleluya. Haijalishi ni nini, na leo sitaki kujua ni nini umejaribu muda mrefu, lakini kwa moyo wako unajua, kwa mawazo yako unajua, kwa fikira zako unajua. Nataka nikwambie ya kwamba Jehova Mungu ambaye tunaomba kila kitu ako nacho katika ghala lake, ni sisi tukaweze kumwendea, tukasimame katika pengo, tumuombe pasipo kikomo, naye atasimama na atajibu. Sasa tusome Mwanzo 25 hiyo 21.
Nasema hivi: Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake,
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa,
maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
naye Bwana akamuitikia, na mkewe Rebeka akachukua mimba.
Watoto wakashindana tumboni mwake.
Ni hivyo pastor. Nataka kuonyesha jambo ambalo Mungu anafanya. Unajua kwa maisha yetu wala mawazo, unasikia mtu pale anakuambia Mungu alinitendea, lakini kwa sababu ya ile mambo unapitia huwezi elewa kile anasema. Leo nimekuja nikwambie, yuko Mungu ambaye anajibu maombi, yuko Mungu ambaye anainua watu, yuko Mungu ambaye anasikia kile unalia. Leo nimekuja nikwambie, usikate tamaa, kwa sababu Mungu anajua hauna karo ya shule. Shule zikifunguliwa hauna pesa ya kupeleka watoto. Mungu anajua hauna nyumba nzuri. Mungu anajua hauna kazi. Mungu anajua mateso yote na makwazo unaopitia, lakini ni sisi tukasimame katika pengo, tukaweze kumuita huyo Mungu, ukamwombe pasipo kikomo. Mungu anajua ulianzia biashara ikaungua ama ikakataa kufanya vizuri. Mungu anataka ukasimame, ukaweze kumtumainia yeye, ukaweze kutumainia mawazo yako yote na fikira zako zote ziweke kwa Mungu, naye utakapoweka kwa Mungu, hakika ya Mungu ni kwamba atatenda. Haleluya. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu. Yusufu alipouzwa pale kwa Potifa, maandiko inasema ya kwamba yeye alisimama na kumwomba Mungu. Kitu ya kwanza alijitenga na mambo aliyopata katika ile mji. Na sisi wakati mwingine unapata tunaisosiate na mambo ambayo haiendi pamoja na uweza wa Mungu. Ndiposa unaona mambo mengine unamngojea na muoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujitambue na tukajitenge. Maana yeye alisimama na akasema kama ni Mungu ni Mungu. Lakini wengi wetu tuko na njia za kuendea. Hiyo ndiyo ile inaleta shida. Kwa sababu utakaposimama na Mungu na umuite katika roho na kweli, sioni vile Mungu atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sisi tuchukue jukumu. Tuombe Mungu pasipo kukoma. Tuite Mungu na tumtumainie yeye katika tumaini letu, naye atatutendea. Pastor, Mwanzo 40, 41, 50 to 52. Mwanzo 41.
Kabla ya kuja miaka ya njaa,
Kabla ya kuja miaka ya njaa,
Yusufu akazaliwa wana wawili,
Yusufu akazaliwa wana wawili.
ambao ni Asenathi binti Potifera, kuhani wa Oni, alimzalia Yusufu, akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase,
Akamuita Manase. Kwa nini?
maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote
Maana amesema Mungu amemsauliza taabu zake zote.
na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamwita jina lake Efraim,
Wa pili akamuita Efraim, maana alisema
maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso. Maandiko inasema ya kwamba Yusufu alipouzwa alienda akamwomba Mungu. Na pale alipomwomba Mungu, wakati aliweza kutafsiri ndoto, maandiko inasema akaweza kuinuliwa. Baada ya kuinuliwa katika ile nchi ya kigeni, alienda akaoa, na alipooa akaomba Mungu sana. Ndiposa unaona anasema Mungu amenisaulisha. Kuna watu Yale yote ya kale mtasahau, hautayakumbuka tena, maana hayatakuwa na maana katika maisha yako. Maandiko inasema akazaa wa pili akamuita Ibrahim, maana alisema katika nchi ya mateso yangu Bwana ameweza kunionekania. Wacha tuwe watu wa kushukuru Mungu, tumwombe pasipo kikomo. Haijalishi ni nini unafanya ambacho kimekutia katika shida, haijalishi ni nini unapitia, hicho kilikuweka katika hali ya kusononeka. Jehova amesema yeye anakuja, na anapokuja anageuza hali, na hali ikigeuka, wale wote waliosimama kinyume nawe wataanza kutafuta maisha yako, maana Bwana atakuwa amekuinua katika kiwango cha juu. Haleluya! Maandiko inasema Yusufu akaendelea kukaa katika ile nchi, Bwana akaendelea kumnawirisha, maana alikuwa amepata kibali. Haleluya! Nataka nikwambie leo kuna kibali unaenda kushukishiwa, na hicho kibali utatembea nacho katika nchi mingi katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tukiongea na mtumishi aliponiambia naenda, kulikuja hapa tukatangaza maombi ya 14 days. Tukaomba. Tulipomaliza maombi, milango ikafunguka kama kuenda nje. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua hapa leo Mungu ameanza kufungua milango ya watu wake. Maana hakuna jambo wala neno linapitanga bure. Ukiona neno linapita, lazima liko na uzima ndani yake, na watakaolipokea kuna kile kitu watapokea. Maandiko inasema ya kwamba wakati Yusufu alipokuwa katika Misri, Mungu alisikia maombi yake, akaweza kumtuliza kilio chake, akaweza kumuinua mahali pa juu. Baada ya kilio akaanza kucheka, maana alipata hata ukubwa maradufu. Katika kazi yako uliajiriwa, miaka ikaenda miaka nenda rudi, haujapata hata promotion kwa kazi yako, haujapata hata kuongezewa mshahara. Leo nimekuja nikwambie, wacha kunung'unika wala kulalamika. Omba Bwana pasipo kukoma. Itumainia Bwana Mungu wa majeshi, ambaye wana wa Israeli walimuomba, akasikia kilio chao, akawatengenezea njia katika bahari, wakapita mahali pakavu. Leo Bwana anakupitisha katika anga yako, ukapokee kile umetarajia, ukapokee kile umeomba kwa muda mrefu. Haijalishi ni nani alisimama akapinga, haijalishi ni nani alisimama akaweka vikwazo. Leo nimekuja nikwambie, yuko Mungu umeomba kwa muda mrefu, amesikia kilio chako, amesikia aibu yako, amesikia kusononeka kwako. Huenda ikawa ni ndoa yako ndiyo imeingia katika misingi mbaya. Bwana amesema kwa sababu umemwomba kwa muda mrefu, naye anasikia maombi yako na anaenda kufanya mageuzi. Before tumaliza hii banda, kuna watu wanabadilishiwa majina. Majina yenu itabadilishwa, maana Bwana tunayemuita hapa ni Bwana ambaye atatenda. Haleluya! Haijalishi ni miaka ngapi umekaa, haijalishi umehubiriwa na wangapi, hiyo sio shida ya siku ya leo, bali Bwana anaenda kugusa mambo yako. Bwana anaenda kuangalia kile ambacho kimekuwa ni kizuizi na atakiondoa, maana umeomba kwa muda mrefu. Haleluya! Nafurahishwa sana na mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli. Danieli alipokuwa naomba, Mungu alimfichulia siri za maadui wake. Leo kuna watu wanafichuliwa siri. Utasikia masikio ni kama inawaka, utasikiza sauti ya Jehova, naye atakufunulia siri za maisha yako na atakufunulia siri za adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakaa katika hali ya kusononeka, hatutakaa katika hali ya kuonewa, hatutakaa katika hali ya kuenda na kurudi. Leo Bwana anakutoa katika mzingiro, na ule mzingiro ambaye atakutoa utaanza kusikia sauti. Hivyo hautasikiwa na mtu, sio mtu atasikiliza kwambie wewe ndiye Bwana atatumia, na ataweza kukufungua masikio ya rohoni, masikio ya ndani na lile jicho la rohoni. Utaanza kuona mambo tofauti, ndipo utaona siri za maadui wako. Maana Danieli ni kuomba, aliomba, na alipoomba Mungu, Mungu naye akamfunulia siri.
Ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 2 mstari wa 20 mpaka 22. Danieli 2:20-22. Maandiko inasema nini? Verse 20 to 22.
Danieli akajibu akasema,
Danieli akajibu akasema,
na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele. Unajua hapo kuna kitu Danieli anafunza Wakristo wa leo. Wakati mwingine tunakataa kubarikiwa kwa sababu kile tulipata cha kwanza hatukujua kushukuru. Kiaje? Umeenda kwako kwa nyumba unajua hasa hata kasukari kwa nyumba. Hakuna kitu umeacha. Uende ukutane na mtumishi ama na mtu akupatie shilingi 500. Ukifika kwa nyumba ni bahati ulipata. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anasema na lihimidiwe jina la Mungu wetu. Kwa sababu gani, Pastor?
kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Yeye hubadili majira na nyakati,
Yeye hubadili majira na nyakati,
huusuru wafalme na kuwamilikisha wafalme.
uzuru wafalme na kuwamilikiza wafalme,
Huwapa hekima wenye hekima,
uwapa hekima wenye hekima,
huwapa wenye ufahamu maarifa.
uwapa wenye ufahamu maarifa.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri,
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri,
huyajua yaliyo gizani,
hujajua yaliyo gizani
na nuru hukaa kwake.
na nuru kaa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Na
Maandiko inasema Danieli akasema lihimidiwe jina la Jehova, maana yeye ni Mungu anayebadilisha majira. Leo nimekuambia kuna mahali umekaa kwa muda mrefu, na yale majira Bwana leo anaenda kukubadilishia. Sio mimi nitabadilisha. Sasa unafaa uanze kuangalia mbingu, maana mimi ndimi Bwana atatumia ili majira yake kabadilike. Majira ikibadilika, Bwana anasema atakumilikisha. Yeye ndio mmilikisha wafalme. Yaani unaona unapata vitu ambavyo hukuwa unatarajia. Maana wengi wetu imani zetu ni hapa. Ukiambiwa utapata, unaona ni kama haitawezekana. Unaanza kuangalia katika background za kwenu. Nitapata kama nani wa kwetu walipata? Nitapata kama nani wa ukoo wetu walipata? Lakini nataka kuambia nini mpendwa? Lazima ukaweze kusimama na imani ya Jehova. Ujue yuko Mungu anayebadilisha majira. Umekaa katika hali ya magonjwa kwa muda mrefu, yuko Mungu anayebadilisha majira. Umekaa katika hali ya umaskini, jua yuko Mungu anayebadilisha majira. Na amenituma na neno la leo nikwambie, yuko tayari kukubadilishia majira. Ni wewe ukaweze kujiandaa na ukaweze kuweka moyo wako tayari ili Bwana akaweze kubadilisha. Leo Bwana anaenda kubadilisha majira. Wale ambao wamekuonea kwa muda mrefu, majira inabadilika. Na majira ikibadilika, wale pale ambapo walikuwa wanakushikia utakuwa umeondolewa. Pale ambapo walikuwa wanakutegea, Bwana atakuwa amekutoa. Pale ambapo walikuwa wamekuzoelea, Jehova atakuwa amekuondoa. Hautaonekana mara pale. Kuna mtu alienda akaimba nyimbo zake, banda zipanuke na zimpatie green light ya kuendelea, akaona ni kama amekufa tumaini. Leo nimekuja kukuambia usikate tamaa, yuko Mungu anatenda. Kuna mtu alikuwa na mali mingi, ikaenda ikafika mahali ikaenda. Leo ninakwambia ya kwamba yuko Mungu anabadilisha majira. Majira yako inabadilika, mali yako unaregezewa, majira yako inarudi, afya yako unaregezewa, majira yako inarudi. Waliokukataa watakukubali. Majira yako inabadilishwa, na majira ikibadilishwa, anga yako itakuwa shwari. Ukiita Bwana atakuitika. Haleluya.
Kubadilisha majira, na majira nayoenda kubadilisha. Kuna mtu leo ataenda nyumbani, na ukifika nyumbani utaanza kupiga simu, nimeona hiki, nimeona hiki. Maana Bwana naye akianza kukuja, hata wale walikuwa wamezuia, hata wale walikuwa wamekataa, hapo hawatakuwa na power katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia wapendwa, sisi ndio tunachoka kumwomba Mungu. Mungu hajachoka kutubariki. Sisi ndio tunakata tamaa. Tunaona ni kama Mungu wetu hatusikii. Tunaona ni kama Mungu wetu ametusahau. Kwa sababu unaona kama umekaa sana. Nataka kuambia leo hujakaa sana. Nataka kuambia leo Mungu hajakusahau. Nataka kuambia leo Mungu hayashindwa kukuinua. Mungu yuko na mpango mzuri na maisha yako. Mungu anaenda kukuinua mahali pa juu. Mungu anaenda kuinua maisha yako. Mungu anaenda kukubariki zaidi ya vile unafikiria. Haijalishi umetoka katika familia gani. Wewe ndio unaenda kubadilisha background ya kwenu. Wewe ile town ya kwenu, wewe ndio unaenda kujenga magorofa mara pale. Waliokuchukia wanaenda kukuona na gari yako ukiendesha. Wengine wataanza kusema umeanza kuabudu sanamu, lakini usilalamike wala usiwachukulie makosa. Unajua ile ni level yao. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame katika sehemu, maana unajua chanzo zako, unajua Mungu unayemwabudu, unajua pale umetoa mali yako. Usikuwe na shaka wala wasiwasi, maana Mungu anaenda kuinua. Haleluya. Nataka uanze uconnect na anga, maana katika anga kuna vitu zimeanza kuundwa katika ulimwengu wa roho, na kuna mtu anaenda kupokea. Niliwaambia tutapokea, na nikawaambia Mungu atatenda makuu kwa maisha yenu, na Mungu hayasahau. Na ndiposa leo nimekuja niukumbushe, usiache kuomba Bwana kile ambacho ulimuomba kwa muda mrefu, kile ambacho uliitisha kwa muda mrefu, ukaona ni kana kwamba Mungu amekusahau. Mungu bado hajakusahau. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu wetu ni Mungu mwenye kubadilisha majira, na nyakati zinabadilishwa, na anaenda kukumilikisha, anaenda kukuinua kiwango cha juu, na wewe unaenda kukiri ya kwamba yuko Mungu mbinguni. Haleluya. Danieli 10 12:16.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
Danieli akaambiwa usiogope, maana tangia siku ile ulianza kuomba
na kujinyenyekeza mbele za Mungu,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu,
maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Ngoja hapo basi. Maandiko inasema wakati Danieli alipiga magoti akaomba, maombi yake ilisikika. Nami nataka kuambia mpendwa, mambo yengine unajilaumu bure. Ile siku ulienda ukapiga magoti ukaomba, Mungu aliyesikia. Ni kwa nini pastor hayo mambo hayakushuka na Bwana alisikia?
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Wajemi, huyo ni shetani,
alinipinga siku 21.
alinipinga, akapinga malaika ambaye hushusha baraka ili Danieli asijibiwe maombi. Leo nimekuja nikuambie, kuna maombi uliomba ikasikika, lakini yuko mkuu wa anga alisimama mahali akayapinga, lakini leo malaika wa Bwana ametumwa. Tuendelee pastor.
Alinipinga siku 21.
Alipinga siku 21 baada ya maombi kuombwa,
Bali tazama, huyo Mikaeli,
lakini Bwana akatuma Mikaeli,
mmoja wa hao wakuu wa mbele,
mmoja wa wale wakuu wa mbele,
akaja kunisaidia,
akaja kunisaidia.
nami nikamuacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Ngoja hapo pastor. Haleluya. Bwana anasema ametuma malaika Mikaeli katika anga ya tatu, mahali maombi yako ilizuiliwa.
Akasikia, na aliposikia na akatumana. Lakini katika ulimwengu wa roho yuko mkuu wa anga ambaye ni Ibilisi na jeshi lake, wakazuilia malaika wa kuleta baraka ili usije ukaletewa baraka zako. Wakachukua wakamteka, wakakaa nacho, wakamilikisha watu wengine ili usije ukapata msaada, wakapatia watu tofauti ambao ni wa ufalme wao. Lakini leo Bwana ametuma Mikaeli, na Mikaeli ametumwa akaweze kupigana, na ndiposa habari yako inaletwa. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna malaika anateremka na baraka zako amebeba. Tunapoenda kuomba Mungu, unaenda kupokea kile ulipoteza. Tuendelee basi.
Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho.
Sasa nimekuja kukupatia mambo, yani leo Bwana ameachilia ripoti yako. Sasa unakuja kupokea ripoti. Ile vitu yote uliomba, Bwana ameleta ripoti yake na unaenda kupokea. Akamwambia Danieli, nimekuja kukuambia mambo yote na siri zote ambazo zitatokelezea, maana yale mambo yaliyofichika Bwana ambaye ametuma Mikaeli na akatuma mlinzi kuu ili akaweze kuleta ujumbe. Leo unapokea na unaenda kujua kinachokukula in the name of Jesus. Unaenda kuambiwa siri za maadui wako. Bwana anaenda kukufunulia, na utakapofunuliwa ukijua, utalihimidi jina la Jehova, utalihimidi na kuliinua jina la Jehova. Usijisifu kwa kuwa unaonyeshwa, usijisifu na kazi Mungu alikupea, bali kalihimidi jina lake, maana amesema leo anaenda kufunua mambo yaliyo ambayo yako kwa siri. Unaenda kuambiwa, na utakapoambiwa nawe Bwana ataweza kukuondolea aibu katika maisha yako. Tuendelee basi.
Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu, ndipo nikafumbua kinywa changu nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, Ee Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni wangu zimenipata tena, hata si kushasiwa nguvu.
Amen. Maandiko inasema wakati Danieli aliletewa yale maono na malaika, alisimama akashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo kwa kushukuru kuna kibarua. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tunawekanga nadhiri ambazo hatutimizangi. Na kitabu cha Mhubiri nasema afadhali kutuweka nadhiri kuliko kuiweka na usitimize, maana unamfanya Mungu kukukasirikia. Kwa hivyo ni one way, wakati mwingine unakuta sisi wenyewe tumejiroga na hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo habari imeletwa na nimekwambia utakapopokea kile utapokea from now, utaweza kumshukuru Mungu. Nikikwambia